Neno la Mungu linasema hata mara ya saba makuhani walipozipiga tarumbeta,
Neno la Mungu linasema hata mara ya saba makuhani walipopiga tarumbeta,
Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu.
pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu kwa jina la Yesu. Amen. Hawa watu walikuwa wanataka kuukamata mji wa Yeriko. Wakati wana wa Israeli wanatamani kuukamata mji wa Yeriko, wapo katika harakati ya kukamata mji wa Yeriko, lakini ndani ya mji wa Yeriko kulikuwa na magiant, kulikuwa na watu wakubwa, kulikuwa na mijitu inatisha, kulikuwa na askari wakubwa sio kwa kawaida, na wao walikuwa wanataka kukamata, lakini wakiwa na mashaka mashaka, wakiwa na wasiwasi, wakiwa hawaamini kama inawezekana nitaumiliki huu mji.
Yes. Ndio. Aha. Yes.
Akiangalia wanasema sijui kama ninaamini kama itawezekana nitaweza kuishi ndani ya mji wa Yeriko.
Yes. Yes.
Lakini neno la Bwana likashuka juu ya Yoshua, akawaambia watu, pigeni kelele, maana Bwana ameshawapatia mji huu.
Yes. Yes. Ndio. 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 Oh yes. Amina, amina, amina.
Bwana ananiambia kuna kitu unatamani ukimiliki na kuna vitu unatamani kuvifanya.
Oh yes. Yes. Ndio.
Unaamini ndio, lakini tayari ndani yako kuna mashaka mashaka.
Yes. Yes.
Yaani uko hapa lakini una mashaka mashaka, una mashaka mashaka, sijui kama nitapona.
Ndio. Yes.
Una mashaka mashaka, sijui kama nitamaliza nyumba yangu.
Yes.
Una mashaka mashaka, sijui kama nitaingia ndani ya ndoa.
Yes.
Una mashaka mashaka, sijui kama nitaendelea.
Yes.
Una mashaka mashaka, sijui kama nitamaliza shule.
Aha.
Nina mashaka mashaka, sijui kama nitapata kazi.
Ndio.
Bwana ananiambia ondoa roho ya mashaka ndani yako.
Oh yes. Amina, amina.
Tayari anakuwazia mema, tayari ana mpango mwema na wewe, maana kwa neno lake anasema ninayajua mawazo ninayokuwazia mimi, ni mawazo ya amani, ya kupayo tumaini siku ya mwisho.
Oh yes. Ndio, ndio. Oh yes. Amina. Aha. Aha. Amen. Amen, amen.
Ondoa roho ya mashaka ndani yako.
Amen.
Ondoa roho ya mashaka ndani yako.
Amen.
Hiyo biashara haitakufa, ondoa mashaka.
Amen.
Hiyo ndoa haitakufa, ondoa mashaka.
Amen.
Magonjwa yatakumaliza, ondoa mashaka.
Amen.
Mtoto wako atakuwa salama, ondoa mashaka.
Oh yes.
Biashara yako itakuwa salama, ondoa mashaka.
Oh yes.
Huduma yako itainuka, ondoa mashaka.
Oh yes.
Kazi yako itaendelea, ondoa mashaka.
Oh yes.
I'm here to talk with somebody.
Oh yes.
Niko hapa kuongea na mtu mmoja.
Oh yes.
Roho ya mashaka iondoke ndani yako.
Oh yes.
Kibali cha Bwana kiinuke.
Amina. Amen.
Sema ninaondoa mashaka ndani yangu.
Ninaondoa mashaka ndani yangu.
Ninapiga kelele.
Napiga kelele.
Ninaondoa mashaka.
Naondoa mashaka. Amina.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amina.
Hiyo mashaka inazuia Mungu, inafanya Mungu, yani Mungu anawaza nikutendea ama nisikutendee, kwa sababu ndani yako una mashaka mashaka, una wasiwasi, una hauamini, yani kuna kitu kinakufanya uwe confused, una mashaka. Usiwe na mashaka na huyu Mungu, usiwe na mashaka naye.
Amina. Kabisa.
Anasema ninajua mawazo ninayowazia ninyi. Kwa nini unakuwa na mashaka?
Amen.
Na Mungu anasema anayajua mawazo anayokuwazia, tena ni mawazo ya amani, tena ya kupayo tumaini, tena siku ile ya mwisho.
Yes. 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 Yes.
Kwa nini unakuwa na mashaka ndani yako?
Aha.
Huu mji umepewa, usiwe na mashaka.
Amina. Amen.
Hiyo ndoa ni yako, usiwe na mashaka.
Amina.
Amina yako inanishangaza, naachia hapo.
Amina.
Usiwe na mashaka. Hiyo biashara ni yako, usiwe na mashaka.
Amina.
Hiyo afya ni ya kwako, haitaliwa na magonjwa, usiwe na mashaka.
Amina. Amen.
Sema nakataa mashaka.
Nakataa mashaka.
Kitu cha kwanza kinacholeta mashaka ndani ya mtu, taarifa mbaya.
Yes.
Taarifa mbaya. Kila wakati unapokea taarifa mbaya, taarifa mbaya inayoingia ndani yako.
Aha.
Taarifa, sema nakataa kukaribisha taarifa mbaya.
Nakataa kukaribisha taarifa mbaya.
Sema nakataa kukaribisha taarifa mbaya.
Nakataa kukaribisha taarifa mbaya.
Taarifa mbaya huwa zinaleta mashaka, wasiwasi. Wasiwasi kila wakati. Ukiangalia simu, hii simu inatoka nyumbani, ninaambiwa nini?
Mama yangu amekuwaje tena huko? Watoto wangu wamefanya nini huko? Una mashaka, mtoto wako una mashaka naye shuleni. Amefanya nini huyu mtoto tena shuleni? Ameshapiga mwalimu au amebaka au amefanya nini? Ameiba, amefanya nini? Huyu mtoto ana mashaka nini? Bwana ananiambia hautapigiwa simu za mashaka tena.
Yes. Oh yes.
Ai!
Amina.
Hautapigiwa simu za mashaka tena.
Amina.
Utapokea simu za habari njema katika jina la Yesu.
Oh yes.
Ninatangaza taarifa njema zikufuate.
Oh yes.
Nasema taarifa njema zikufuate.
Oh yes.
Malaika akatokea kwa Elizabeth akamwambia usiogope, nimekuja na habari njema.
Oh yes.
Nimekuja kama malaika wiki hii.
Ndio.
Ninakwambia usiogope, nina habari njema nimebeba.
Oh yes.
Ondoa mashaka, kuna habari njema imebebwa. Inua mikono, sema habari njema.
Habari njema.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Wiki hii utapokea habari njema, mtoto wako amefanya vizuri shuleni.
Yes.
Nasema utapokea habari njema, familia yako imeinuliwa.
Oh yes.
Utapokea habari njema ya kazi kazini.
Amina.
Utapokea habari njema ya kuinuliwa kazini.
I receive.
Utapokea habari njema kinyume na majibu ya kwanza ya daktari.
I receive.
Kuna mabadiliko ya habari njema yanakuja.
Oh yes.
Kuna mabadiliko yanakuja.
Oh yes.
Ninajua kuna taarifa ya kwanza ilikuja, lakini kuna habari ya pili.
Ndio. Oh yes.
Geukia jirani, sema habari ya pili.
Habari ya pili.
Geukia jirani mwambie, si unaishi?
Sema
Si unapumua? Kuna habari ya pili.
Kuna habari ya pili.
Habari ya pili inakuwaga nzito kuliko ya kwanza.
Amina.
Habari ya pili inakuwaga nzito kuliko ya kwanza.
Oh yes.
Habari ya kwanza ya Shadrach, Meshach na Abednego ilikuwa ni habari ya kutumbukizwa ndani ya tanuru la moto pa.
Aha. Yes. Yes.
Ilikuwa ni habari ya kwanza. Kila mtu nyumbani kwake, nadhani hata familia zake zilishaweka turubai. Ilikuwa taarifa ya msiba. Lakini habari ya pili, mfalme anaona watu wanne ndani ya tanuru la moto.
Yes. Oh yes.
Kuna habari ya pili.
Ndio.
Kuna habari ya pili kwamba walichokitegemea hakitakuwa hivyo.
Yes.
Kuna habari ya pili.
Oh yes.
Habari ya kwanza ni kwamba Yusufu ameuawa na ameraruliwa na simba, amekufa. Ni habari ya kwanza ilifika kwa Yakobo kwamba mtoto umpendaye ameshakufa tayari.
Aha. Yes. Ndio.
Ameshakufa. Angalia na hii kanzu yake, angalia na hii kanzu imeloa damu, mtoto unayempenda. Biblia inasema Yakobo akalia kwa habari ya kwanza.
Aha.
Lakini habari ya pili, Yakobo anamwona Yusufu akiwa waziri mkuu.
Yes. Ndio. Amina.
Haya.
Oh yes.
Bwana ananiambia hiyo habari ya kwanza ni fake.
Ndio. Yes.
Kuna habari ya pili inayoletwa na ikulu ya mbingu.
Amina, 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 amina.
Kuna habari ya pili.
Yes.
Habari ya pili inaletwa na ikulu ya mbingu kwamba hautakuwa hivyo.
Amina, amina, amina.
Mimi ninaomba maadui zako wiki hii wapate habari ya pili juu yako.
Amina. Amina, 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 amina.
Wapate habari ya pili juu yako. Waliotarajia kuona kifo wapate habari ya pili unaishi.
Amina.
Waliotarajia kuona umefilisika wapate habari ya pili wani tajiri.
Oh yes. Amina.
Simama, ruka juu, sema habari ya pili.
Habari ya